Ni katika kukabiliana na uwindaji haramu dhidi ya wanyamapori wa misituni ambapo mkuu wa wilaya Bariadi mkoani Simiyu Rupakiswa Ndurea mjukuu wa Kapange ameieleza hayo jamii inayoishi pembezoni mwa hifadhi za wanyama wakati wa kuzindua mafunzo ya kukabiliana na wanyama waharibifu wanaovamia na kuharibu mazao na makazi ya raia uliofanyika kijiji cha Mwasinasi wilayani hapa.
Tunawataka muweze kufanya kazi ya kubaini majangili wote katika maeneo yenu. Na orodha hiyo, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika wilaya hii. Leteni kwangu. Hata kama ni diwani jangili, sema diwani huyu ni jangili, mimi nitashughulika.
Katika mafunzo hayo yaliyolenga vijana 220 kutoka vijiji 22 vilivyopo kando ya hifadhi ya Serengeti, pori la Maswa na Kijereshi, DC Kapange pia ametangaza onyo kwa maharamia, huku mamlaka za wanyamapori zikieleza athari za uvamizi wa wanyama katika makazi ya watu.
Nimesema hivi, nafahamu kata zote mambo yaliyotendeka, kata zote. Mwisho leo. Baada ya hapo kutakuwa na kusanya.
Tembo wanapokuwa wanavamia kwenye maeneo ya makazi, wanabomoa nyumba ambazo zimetunza michembe na kula michembe, na wanapokuwa wanabomoa wanasababisha majeruhi na pengine vifo. Unapokuwa umekaa kwenye eneo la kingo za pori, kama unafuga basi fisi au simba watavamia mifugo kwa maana ya kula.
Jukumu tulilopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama wahifadhi, tunatakiwa tusimamie pia maendeleo, kulinda maeneo yetu ya maliasili, kuvutia wageni, watalii, tuweze kupata pesa ambazo pesa hizo ziweze kurudi kuchochea maendeleo ya wananchi.
Tembo anapokuja, hii ni ya kumtoa tembo ambaye amegoma kwenye shamba.
Nikiarifu kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma, Runinga ya East Africa.